Ewana, mambo vipi? Karibu katika magazeti leo tarehe 31 mwezi wa 12 2021, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa tuweze kuingia mwaka 2022. Basi ningependa bila kupoteza muda tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo, na jina langu naitwa Gibson Paul. Basi magazeti ya leo bila kupoteza muda, tuanze na gazeti la Nipashe ambalo linasema mapenzi yalivyo kiini cha ugonjwa wa akili, mbaroni akituhumiwa kuwa na picha za wafu, marufuku kuwavua samaki aina kasa visiwani Zanzibar, ndugu makaburi yanavyohamishwa Vingunguti wazidi. Champions, gazeti la The Champions yasema baada ya kushusha wawili, Nabi afunga usajili na mashine mbili matata. Atamba sasa kikosi hakikamatiki. Simba Sport yaachana na Nyoni, yashusha jembe jipya. Ajibu rasmi ni mali ya Azam. Simba hii yamtisha Ibenge Kafu. Gazeti la Ijumaa leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 31 nasema siri za fichuka kuvunjika ndoa nne za Dida. Aifikisha rekodi ya Esma, ajigamba ndoa ya tano soon. Nandy Zuchu patashika nguo kuchanika. Mama Dangote ni acheni nilinge. Gazeti la Uhuru nasema vivutio kusababisha dunia hifadhi ya Nyerere. SGR kuandika historia mpya, asilimia 25 ya ardhi nchini ndiyo pekee iliyopimwa. Wengi waendelea kuunga mkono serikali kukosa ujenzi wa miradi. Gazeti la Mwanaspoti nasema hapa kazi ipo. Anasema Pablo amfyeka ajibu Simba, aibukia Azam FC apewa namba ya Sure Boy. Zanzibar Leo nasema Dr. Akili, mipango ya uchumi huendeshwa kwa uwazi. Gazeti la Mwananchi linasema kilio katiba chapata sauti mpya, na kisa cha mganga aliyebaka mgonjwa, kibano kipya wadaiwa NHC. Gazeti la Jamvi la Habari nasema agizo la Rais maji na manga laanza kutekelezwa, ni mwendo wa msako kodi ya ardhi wadaiwa NHC. Tanzania Leo nasema CCM Rais Samia asikatishwe tamaa. Mzee Ali serikali haiwezi kukwepa mikopo asema.